FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena katika taarifa ya habari na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kutufuatilia mwanzo hadi mwisho, na sema karibu. Tuanzie na huko Mikenge ambako hali ya usalama endelea kuzorota katika milima mirefu ya tarafa la Fizi kisha mapambano yanayoendelea mara kwa mara maeneo hayo kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia yataja kuona aliyokuwa mbaya kwa raia hao. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Bakwa Abisha, mratibu wa shirika la raia sekta Itombwe tarafani Mwenga, amesema kuwa raia wa maeneo hayo wanasumbuka kwa ukosefu wa usalama tangu mapambano yaanzishwe kati ya wazalendo na waasi wa M23. Huyu ameomba kwa serikali kufanya nguvu ili kukomboa vijiji vyote vinavyoshikiliwa na waasi hao ili raia waishi kwa amani na usalama.
Na kusema ukweli, hali ya usalama ni mbaya sana, mbaya sana, kwani tangu tarehe 9 Februari mwaka huu, wakati vikosi vya serikali na vile vya Etafoke vilipoondoka Mikenge, ni pale eneo limebaki chini ya uongozi wa Twirwaneho na M23, na tangu hapo usalama ukaanza kuharibika na vita kuanzia wakati ule. Kusema ukweli, kuna mapambano ambayo yanaendelea kwenye maeneo yale kama vile yale ambayo yameanza tariki 6 za mwezi wa 8, wakati ambapo muungano wa M23 na Twirwaneho waliposhambulia kijiji cha Filon 14 ambako kuna twaliwa madini, na ndipo wazalendo pia toka Kipupu na maeneo ya kando kando waka riposte na vita ikaanzia hapo. Na baadaye hivi majuzi, baada ya M23 kumuua kamanda wa siate ya Itombwe ya polisi kwenye eneo la Bilimba, pale pia vita ikaripuka zaidi, na mpaka hivi mapambano inaendelea, na ni wao wa M23 bado wanadhibiti kijiji cha Mikenge, japo wazalendo na jeshi la taifa wanapatikana kwenye maeneo ya karibu karibu. Upande wa Kipupu wanapatikana kwenye maeneo ya Bukunji, maeneo ya Lwemba, Filon na kando kando. Kusema ukweli, maisha ya raia ni ya taabu sana, taabu sana, kwani tangu vita vianze kwenye tarehe hizo nilizotaja hapo juu, wananchi maeneo mengine wako kwenye mapori bila chakula, wakipigwa na mvua, wakipata mateso ya aina yoyote, hakuna madawa, magonjwa ya kila aina inawapata. Na hivyo kusema ukweli, raia toka Kipupu, Mikungue, Magunda, Lubumba, eneo zote hizo raia wanaishi vibaya kabisa. Na kusema ukweli, njia ya nguvu iko wazi. Unajua hivyo majuzi, nafikiri ilikuwa kama tarehe 22 mwezi huu, wakati kikundi kingine cha wa M23 toka Bukavu kiliingia maeneo ya Lubumba, maeneo ya Namalamala, maeneo ya Bilimba, na hawa wakaanza pia vita huko, na ndio maana vita vimetoka maeneo ya Mikenge vilivyokuwa na kuelekea pia ng'ambo za Lubumba, Magunda, na ni huko pia hizo nguvu zinatoka. Na kwa taarifa zingine ambazo pengine hatuwezi thibitisha kama shirika za raia kwamba wanapata pia msaada wa kundi la SNL la Alois Nzabampema. Kama mwanamemba wa shirika la raia nitakwambia kwamba kuna kikosi ambacho kimepigwa Lubumba na kikarudia Bukavu kilichotoka, na kuna kikosi kingine kile ambacho kimeuana Bilimba kikafanya vita Mikungue, kikafanya pia vita maeneo ya Kiziba, hivyo vimepita na kikaingia eneo za Muramvya na Kagogo. Lalamiko letu ni kwamba tungeomba serikali ya Kongo, tungeomba mashirika ya kiutu, tungeomba kila mtenda mema ambaye ana moyo mzuri, moyo wa huruma kwa ajili ya watu wa Itombwe, angefanya kila liwezekanalo ili kuhakikisha kwamba misaada inawafikia na kuhakikisha kwamba pia Itombwe inapata amani kama ilivyo maeneo mengine ya Kongo. Wako porini, wazazi wengine hawana lolote lile kwa ajili ya kutayarisha kurudia kwa shule kwa watoto. Sema ukweli, mambo maisha ni magumu tu. Pendekezo letu kwa serikali ni kwamba fanye juu chini, kufanya jitihada zote kuhakikisha kwamba eneo la milimani, hasa eneo la Itombwe kwa upekee, linatawaliwa na serikali.
Kwani vikiondoka vikundi hivyo vyote vinavyoyumbisha usalama, naamini kwamba Itombwe itakuwa na usalama na kila kitu kitaendelea kama kawaida.
Huko Baraka ni kwamba uongozi wa wafanyabiashara mjini Baraka umetaka wafanyabiashara kutokutoa pesa ya patent ili kupewa resi na kitengo cha EPMA, kwani ni kinyume na sheria. Ali Mkindula Lebon, mwenyekiti makamu wa feke mjini Baraka, amesema ni jambo la mshangao kuona kitengo cha EPMA kuomba pesa ya patent bila patente zenyewe.
Ndiyo mtangazaji, unajua kuna mambo mengine ambayo watu wanaweza wakayaone na macho na bila kusema, na kuna mambo mengine kabisa ambayo hayawezi kuonekana kwenye macho na watu wakayafungie macho. Ni kupenda kusema kama ni mshangao mkubwa tangu mimi Ali jinsi ninavyoongea hapa, kuzaliwa kwangu hadi mpaka leo sijaona service chef de bureau aingie mupapiteri auze carnet reçu, jo aenda anatoza pesa na kupana ile reçu jo imprime de valeur. Sisi tunajua kwamba hivi tuko na miezi 2, tuko na carence ya mapatente, hakuna mapatente, na tulishaka tuma délégation sisi ku province Uvira, na wakuu viongozi wa province wanajua lile kama hakuna mapatente. Régie financière DPMR inajua ile. Me tunaona mshangao saa hii tuko na furusi ya mareçu zeziko signé na chef de bureau wa EPMA kwenda anachukua pesa za mapatente na kupana reçu ya mupapiteri. Jo inachukua pesa. Pesa sio za kwake. Pesa ni pesa za gouvernorat, na gouvernorat saa hii kome abaya tosha ile imprime ya patente awaya kuwa na besoin ya ile pesa, na siku ambao wenyewe watakuwa na besoin ya pesa za patente tutapata maimprime ya patente. Mimi nawaza kama ni swala kabisa ambalo watu hawawezi kulibakilia kimya. Siku ya kwanza ya soko ya Katanga, ili swala lilianza jana kwenye soko ya Mwemezi, atupendi tusikie EPMA iko na taxe mbili, iko na taxe ya vente ya patente ku province na ku mairie biko na taxe ya recensement ya mairie mwentere ya mairie. Na kama bataendelea kutumika batumike ile taxe ya mairie muvile ya Baraka, ile tukatali ni yao. Me problème ya patente wabaki chini kwa sababu hakuna imprime ya patente haiko. Kila mtu abaki na hela zake mpaka siku mapatente zitakuja, na kama mapatente hazitakuja hata kuwa ye chef de bureau wa EPMA njo ataomba na leta iombaki. Wenye pesa ni gouverneur, na gouverneur anajua kwamba hakuna patente, yani akutafungwa mutu juu mutu hana patente.
Upande mwingine, Ali Mkindula Lebon amewataka wafanyabiashara kutokutoa pesa yao bila kupewa patent na EPMA.
Ndiyo mtangazaji, unajua kuna mambo mengine ambayo watu wanaweza wakayaone na macho na bila kusema, na kuna mambo mengine kabisa ambayo hayawezi kuonekana kwenye macho na watu wakayafungie macho. Ni kupenda kusema kama ni mshangao mkubwa tangu mimi Ali jinsi ninavyoongea hapa, kuzaliwa kwangu hadi mpaka leo sijaona service chef de bureau aingie mupapiteri auze carnet reçu, jo aenda anatoza pesa na kupana ile reçu jo imprime de valeur. Sisi tunajua kwamba hivi tuko na miezi 2, tuko na carence ya mapatente, hakuna mapatente, na tulishaka tuma délégation sisi ku province Uvira, na wakuu viongozi wa province wanajua lile kama hakuna mapatente. Régie financière DPMR inajua ile. Me tunaona mshangao saa hii tuko na furusi ya mareçu zeziko signé na chef de bureau wa EPMA kwenda anachukua pesa za mapatente na kupana reçu ya mupapiteri. Jo inachukua pesa. Pesa sio za kwake. Pesa ni pesa za gouvernorat, na gouvernorat saa hii kome abaya tosha ile imprime ya patente awaya kuwa na besoin ya ile pesa, na siku ambao wenyewe watakuwa na besoin ya pesa za patente tutapata maimprime ya patente. Mimi nawaza kama ni swala kabisa ambalo watu hawawezi kulibakilia kimya. Siku ya kwanza ya soko ya Katanga, ili swala lilianza jana kwenye soko ya Mwemezi, atupendi tusikie EPMA iko na taxe mbili, iko na taxe ya vente ya patente ku province na ku mairie biko na taxe ya recensement ya mairie mwentere ya mairie. Na kama bataendelea kutumika batumike ile taxe ya mairie muvile ya Baraka, ile tukatali ni yao. Me problème ya patente wabaki chini kwa sababu hakuna imprime ya patente haiko. Kila mtu abaki na hela zake mpaka siku mapatente zitakuja, na kama mapatente hazitakuja hata kuwa ye chef de bureau wa EPMA njo ataomba na leta iombaki. Wenye pesa ni gouverneur, na gouverneur anajua kwamba hakuna patente, yani akutafungwa mutu juu mutu hana patente.
Na tumalizie na kwingineko ambako shirika la wafundi cherehani ndani ya mji wa Baraka wameendesha kikao Jumapili ya tariki 31 Agosti 2025 kwenye shule la msingi Mama Yemo, na ambako lengo kuu la kikao hicho ilikuwa kutathmini namna gani shirika hilo litasonga mbele. Katika mazungumzo naye Mandare Meso ambaye ndiye mwenyekiti wa shirika hilo la mafundi cherehani ndani ya mji wa Baraka, ameanza kwanza kushukuru viongozi wa serikali kwa kuwapa nafasi, huku vilevile akionyesha yale yaliyozungumzwa ndani ya kikao hicho.
Nashukuru kwanza kwa serikali, kwa idara zote za serikali ambazo ziliweza kunikubalia, zaidi sana kwa meya wa jiji ambaye aliweza kukubali ya kwamba mimi niweze kufanya huu mkutano hapa, na services zingine zote, idara zote zile za ulinzi ambazo ziliweza kupata ile kibarua na kunikubalia, na washukuru wote. Nimeweza kuwaita mafundi cherehani wote tukutane hapa kwa sababu ni kama gisi nilivyosema jana kwamba tuna Assemblée Générale tatu kwa mwaka, na katika yale malengo ya zile Assemblée Générale tatu tuishafanya ya kwanza kama jinsi nilivyosema, ya pili hii ilikuwa leo, na ndo tumekuja kuonesha mafundi cherehani nini ambacho tumekwisha kukifanya na kipi ambacho tunaweza kukifanya kwa miezi ingine mitatu ambayo inayokuja. Kwa yale ambayo tumekwisha fanya, najua katika muhula huu tuliweza kukubaliana ya kwamba ki taxe ya environnement tufanye recours, na kweli tuliweza kufanya recours, tukaandika barua ya kwenda kwa gouverneur, na mpaka sasa tunasubiria majibu kutoka kwa governor. Niliweza kuwaambia hicho, na vile vile yale ambayo tuliweza kuniambia ya kwamba tuongee na maservice za leta kwa ajili ya taxe, tuliweza kuongea nao na wakatukubalia, na ile ripoti ndo nimekuja kuwapa, na wale ambao wamekwisha kuingia mwele system ambayo tuliongea ya kusikilizana na maservice, nilikuja kuwapatia wote hapa idadi ya wale ambao wamekwisha kuingia mwele system ambayo tuliongea na maservice za leta. Mkutano mwingine, yani baada ya miezi mitatu hivi, tuko mwezi wa 8, mwezi wa 9, wa 10, wa 11, mwishoni tunapaswa kufanya mkutano mwingine wa kufunga mwaka. Yani pale tunatoa sasa ripoti ya kuanza mwezi wa kwanza hadi ule mwezi wa 11 au mwezi wa 12 ndo tunaenda kutoa ripoti yote.
Mwisho amesema kwamba milango bado ipo wazi kwa mafundi cherehani wote ili kuja kujiunga kwenye shirika hilo ambalo lina umuhimu mkubwa kwao.
Association yetu tuko na fiche d'adhésion, tuko na fiche d'adhésion na carte de membre. Ina maana mwanamemba wote, na ni kawaida ya kila association, kila association inapaswa kuwa na fiche d'adhésion na carte de membre. Ndio kwa maana nitawaomba yeyote yule ambaye anahitaji aje, mlango uko wazi, tungali na bonisi, tuko na bonisi, lakini najua mwaka kesho association itakuwa isha kaza, labda wataenda kulipa hela nyingi sana, lakini kwa sasa tunawahitaji kwanza waje. Ila nimesikitika jambo fulani tu, mafundi cherehani tu wamefika wachache, na wakati kuanza Katanga hadi Kandali tuko na mafundi cherehani wasiopungua 100 au 200, lakini waliofika tu nyinyi wenyewe mmewaona. Ila nawashukuru wale ambao wamejitolea kwa kufika kwenye huo mkutano.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Na kushukuru wewe ambao ulinitegea sikio mwanzo hadi mwisho, na kuomba uendelee kunitegea kila mara, hasa katika muda wa uchambuzi wetu wa habari. Hii ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ukumbusha usahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.